Ripoti za hivi majuzi zilizofanywa na mtandao wa Marekani wa Global Firepower GFP ilitathmini nguvu za kijeshi za nchi 145 ulimwenguni kwa kuzingatia ukubwa wa vifaa, idadi ya wanajeshi, uwezo wake, fedha, jiografia na rasilimali. Uwezo huo wa wanajeshi unashawishiwa na miungano, uhusiano na diplomasia na hatua zilizopigwa katika teknolojia. Hapa barani Afrika, mataifa ya Misri, Algeria na Nigeria ndiyo yanayoorodheshwa katika mstari wa mbele kama yanayoongoza kwa uwezo wa kijeshi, yakionyesha uwekezaji mkubwa katika bajeti za ulinzi ili kuboresha miundombinu na kupata silaha za hali ya juu. Mataifa yaliyostawi kiuchumi kama vile Misri na Afrika Kusini yametanguliza matumizi ya ulinzi katika bajeti zake ili kudumisha usalama, huku mataifa mengine yakikabiliwa na changamoto za migogoro ya ndani, vikosi vya kijeshi na vikosi visivyo na ufadhili wa kutosha kukabiliana na waasi. Licha ya uwezo wa kikanda, wanajeshi wa Afrika wamesalia nyuma ikilinganishwa na mataifa yaliyoendelea kwa sababu ya tofauti katika ugawaji wa bajeti, teknolojia, mafunzo na ufikiaji wa kimkakati. Kulingana na Global Firepower, hizi hapa ni nchi 10 za Afrika zenye nguvu kubwa zaidi ya kijeshi mwaka huu wa 2025. Libya inakamilisha orodha ya 10 bora barani Afrika ikiwa katika nafasi ya 76 ulimwenguni. Nguvu za kijeshi za nchi hiyo zimeathiriwa na miaka mingi ya mgogoro ya wenyewe kwa wenyewe, lakini inabakia na umuhimu wa kimkakati kutokana na eneo lake la maliasili. Sudani imeorodheshwa ya 9 barani Afrika na inashikilia nafasi ya 73 ulimwenguni. Jeshi lake linakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na kukosekana kwa utulivu wa kisiasa, lakini bado inalenga kudumisha uadilifu wa kieneo. Nguvu ya jeshi la Sudani imekadiriwa kuwa wanajeshi 109,300 mwaka 2011 kulingana na IISS, wanajeshi 200,000 kabla ya vita vya sasa vya Sudani kuzuka mwaka 2023 kulingana na CIA, na wanajeshi 300,000 mwaka 2024 kulingana na shirika la habari la Al Jazeera. DRC inashika nafasi ya 8 barani Afrika na inashikilia nafasi ya 66 duniani. Licha ya migogoro ya ndani, nchi hiyo imekuwa ikifanya kazi ya kuleta utulivu. Imepata uwezo wake wa kijeshi kupitia ushirikiano wa kimataifa na kuongeza uwekezaji katika jeshi lake. Morocco imeorodheshwa ya 7 barani Afrika na ya 59 duniani kote. Nchi hiyo imejikita katika kuboresha vifaa vyake vya kijeshi, haswa kwa usalama wa mipaka na operesheni za kukabiliana na ugaidi. Morocco imedumisha uhusiano mkubwa wa kidiplomasia na mataifa ya Magharibi kwa ushirikiano wa kiulinzi. Angola inashikilia nafasi ya 6 barani Afrika na nafasi ya 56 duniani. Nguvu yake ya kijeshi inaimarishwa na mapato ya mafuta ambayo yanafadhiliwa na sekta yake ya ulinzi. Angola imewekeza katika kuboresha vikosi vyake vya kijeshi ili kukabiliana na changamoto za usalama wa ndani. Ethiopia ipo katika nafasi ya 5 barani Afrika na ya 52 duniani. Licha ya changamoto za kiuchumi, Ethiopia imedumisha jeshi kubwa linalozingatia masuala ya usalama wa kikanda, hasa migogoro katika pembe ya Afrika. Taifa hilo limewekeza pakubwa katika miundombinu, kupanua upatikanaji wa huduma na kuboresha hali ya maisha. Vilevile nchi hiyo ni mwanachama hai wa Muungano wa Umoja wa Afrika. Wanajeshi wa Ethiopia wamepewa mafunzo nchini Urusi na nchi hiyo ina historia ya ushiriki wa kijeshi katika migogoro ya kikanda. Ethiopia ni mchangiaji mkubwa katika misheni ya kimataifa ya kulinda amani, ikiwa na kikosi kilichofunzwa na uzoefu mkubwa. Afrika Kusini imeorodheshwa ya 4 barani Afrika na ya 40 duniani kote, ikijulikana kwa tasnia ya hali ya juu ya ulinzi. Afrika Kusini inazalisha vifaa vyake vingi vya kijeshi. Afrika Kusini ina kikosi chenye nguvu cha nchi kavu kikijumuisha vifaru 195, magari ya kivita 12,140, mifumo mbalimbali ya mizinga na roketi. Jeshi la anga la Afrika Kusini lina jumla ya ndege 194 zikiwemo ndege za kivita, ndege maalum, ndege za usafiri, ndege za mafunzo na helikopta. Jeshi la wanamaji la Afrika Kusini lina jumla ya meli 47 ikiwa ni pamoja na zile za kivita, lakini halina meli za kubeba ndege za kivita. Nigeria imeorodheshwa ya 3 barani Afrika na ya 31 ulimwenguni. Imefanya uwekezaji mkubwa katika vikosi vyake.
Vya kijeshi ili kupambana na uasi na ugaidi ndani ya mipaka yake. Vikosi vya wanajeshi wa Nigeria vinajumuisha idadi kubwa ya maafisa pamoja na magari ya kivita na ndege. Algeria inashika nafasi ya pili barani Afrika na ya 26 duniani. Nguvu yake ya kijeshi inasaidiwa na mapato makubwa ya mafuta, kuiwezesha kupata silaha za hali ya juu na kudumisha nguvu iliyofunzwa vizuri. Misri ndiyo nchi ya kwanza kwa kuwa na jeshi lenye nguvu barani Afrika na inashika nafasi ya 19 duniani. Vikosi vya wanajeshi wa Misri vinajumuisha matawi makuu manne: jeshi la wanamaji, jeshi la wanahewa na jeshi la ulinzi la angani. Nchi hiyo imewekeza sana katika kuboresha vifaa vyake vya kijeshi na miundombinu, vifaru vingi, ndege na meli za wanamaji. Misri pia inafaidika na misaada mikubwa ya kijeshi ya kigeni, ikiwa ni pamoja na dola bilioni 1.85 kila mwaka kutoka Marekani. Hii ni Msasa Media.